Haleluya, watu wa Mungu. Basi binafsi napenda kumshukuru Mungu sana kwa kuniamsha siku nyingine tena hii. Kama unavyoona, ni kweli kwamba asilimia kubwa ya wanaume wameshazoea au tulizoea kwamba kazi zote ni za mwanamke. Mwanamke anatakiwa afue nguo, aoshe vyombo, apike, akutengee chakula, akupelekee maji bafuni uoge, yaani akuandalie kila kitu we mwanamume. Lakini ilikuwa ni tofauti sana, ilikuwa ni tofauti sana. Kwa sasa nimeelewa kuwa mwanamke ni msaidizi kwa mujibu wa maandiko katika kitabu cha Mwanzo. Mwanamke ni msaidizi, ila kazi zote hizi za kufua, kuosha vyombo, kupika na kazi zingine zote ambazo unazijua za ndani ni kazi za mwanamume. Na ndio maana Mungu alipomwambia au alipowaza kwamba nimfanyie mwanadamu msaidizi, mtu wa kufanana naye ili amsaidie. Ukiangalia sasa hivi asilimia kubwa wanaume wengi wameachia kazi zote wanawake. Lakini namshukuru Mungu, ibada zimenibadilisha. Kwa kweli ibada zimenibadilisha. Ule uasi ule kwamba wanaume umeshanitoka kabisa. Nafua.
Nilikupa wewe damu ya moyoni ili uokolewe, inuke mwanadamu, kunyima nini? Umenipa nini? Mwanadamu, nipa nini? Nimekunyima nini? Nimekunyima nini? Umenipa nini? Umenipa wewe mwanadamu, umenipa nini? Nimekunyima nini? Umenipa nini? Mwanadamu.
Naosha vyombo. Nasafisha bafu, chooni humo nasafisha.
Tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu. Wanangu, tembeeni na Yesu, tembeeni na Yesu, tembeeni na Yesu. Vyovyote vile, tembeeni na Yesu, tembeeni na Yesu, tembea na Yesu. Ukiwa popote, tembeeni na Yesu, tembeeni.
Na shughuli nyingi nyingi huwa nafanya, lakini ikitokea labda nimetingwa na majukumu kadhaa wa kadha, basi mama naye anahusika kwa namna moja ama nyingine. Naweza nikafanya hiki, anafanya hiki. Kwa mfano kipindi nafua, yeye alikuwa anafanya usafi ndani. Anafanya usafi ndani, anadeki, anaandaa chai.
Tunasaidiana, sio atafanya adeki ndani, andae chai, aje aoshe vyombo, aje afue, aoshe mtoto. Kwa kweli ni mateso sana. Kwa hiyo ningependa wanaume, hasa wale ambao mmeokoka, mmesema kwamba mmeokoka, tujue thamani ya wokovu ni kumtanguliza mwenzio mbele, ni kuwa mwenye huruma, ni kuwa mwenye upendo na utu. Wokovu ni ubinadamu, ni haki, ni wema. Mungu awabariki sana. Amen.